Na hiyo ni mambo ambayo sisi kama viongozi wa Western tunafurahia kwa sababu huu mswada utakuja kuhakikisha kwamba wakulima sasa wamepata nafuu, kwa sababu kuna mambo fulani, sheria fulani ambazo zimewekwa kwa huo mswada kwamba asilimia 40 ya rasilimali za ambazo zitatolewa kwa sukari itaenda kwa upande wa kuimarisha kilimo upande wa mkulima. Na pia imeleta sheria ambayo itahakikisha kwamba wakulima wote pia wanapata bonuses kama ile inafanyika kwa coffee industry na kwa tea industry.
Wakaaji wa Western, mambo ya miwa, iwapo rais fenya ameongea atahakikisha kwamba ile sukari ambayo inatoka nje imesimama, haingii hapa Kenya. Watu wetu wakulima wa miwa watafaidika na zao la miwa.
Na ninaomba wale wahusika, ile wizara ya kilimo ijaribu kuharakisha huu mswada ili hicho kitengo cha Kenya Sugar Board iweze kutengenezwa ili hii sheria ianze kufanya kazi na wakulima waweze kupata nafuu. So sisi wakulima ambao tunatoka eneo la Mumias, Mumias East, Mumias West na Matungu ambayo tulikuwa tuna ufanya ukulima wa miwa tukishughulikia kiwanda cha Mumias Sugar Company, na tunahimiza wakulima sasa turudishe kilimo cha miwa vile ilivyokuwa miaka ya awali hapo. Tunajaribu kuzuia ili swala la zoning, wakulima wawe huru kupeleka zao lao kwa kampuni yoyote ambayo itampatia fedha ambazo zitamfaidi. Tuna advocate kwa free zoning, wakulima waweze kulima miwa na wauzie kampuni yoyote ambayo wataelewana bei, na sio lazima ati lazima miwa iende kwa kampuni fulani ama fulani. Mkulima ako na haki ya kuuza miwa yake kwa kampuni ambayo itampatia fedha zaidi kwa acreage yake.